Oi.
Vita iliyopo kwa mwanaume juu ya utafutaji ni nzito sana na ni kubwa sana, but no way out, anatakiwa kupambana nao na lazima face such a situation. Kuna kitu kimoja huwa tunajiuliza sana na hatujawahi kupata ufumbuzi. Unapoanza, unapomface, unapotaka kumtongoza mwanamke unayemhitaji, always huwa hakuna mwanamke aliye single. Kila mwanamke ambaye ukimfuata anakwambia kwamba
umechelewa, yeah. Umewahiwa, yeah. Sasa ninayamba namwita honey.
Lakini licha ya kuambiwa kwamba umechelewa, tayari na mtu waka tunapambana, unafanya kila jitihada ambazo unaona zitakufanikisha mpaka huwa tunawini kumpata aina ya mtu ambaye tunamhitaji. Lakini kuna kitu kimoja huwa kinashangaza sana, unakuta mwanaume unamcheka mwanaume mwenzako, for instance Harmonize kumpaka Range. Watu tunashangaa why amefanya hivi, lakini unakuta kumbe moyo ndo unamwambia kwamba ukifanya hiki kitarahisisha wewe kumshawishi huyu mtu na kukupenda moja kwa moja na forever hatuweza kuacha. Lakini tunashindwa. Lakini watu tunajisikiaje pale inapotokea mwanamke unamkosa kwa sababu ya kushindwa kutimiza aina ya mahitaji anayohitaji?
Roho inauma.
Na sababu huwa ni zipi mpaka inafikia hatua mtu anaanza kusema mimi siwezi kumhonga mwanamke zaidi ya 50,000, mimi mwanamke akiniomba laki tumeachana kwa sababu sitoweza kumtimizia. What the reason? Shida ni nini?
Umasikini shida, umasikini mateso, tena kidonda cha jicho, tena mkuki moyoni.
Lakini unahisi kwamba wewe ungekuwa ndo pesa unazo, magari unayo, nyumba unayo, huwezi kumtimizia mwanamke hitaji hata la kumnunulia kitu ambacho anahitaji, hata kufikia level za kina Harmonize kumnunulia gari. Gari unashinda kumnunulia mwanamke kama vitu unavyo.
Kama ni gari Rosemary mama ningekupa, kama ni nyumba Rosemary mama ningekupa.
Sasa hiyo ni kwa wenye pesa. Je, wenye hawana pesa wafanyaje kuhusu wapenzi wao? Wafanye fanye vipi ili mapenzi yao yadumu?
Kama una pesa kapige kokoto, wanawake wanatafuta vipato. Kama una pesa achana na warembo, watakuona mshamba.
Anyway, lakini tunatakiwa tushauriane na tunatakiwa tufocus. Unataka kusema nini?
Vijana wenzangu nawahimiza tutafuteni pesa.
That ndicho kinachotakiwa. Swala inatakiwa tufocus kwenye utafutaji. Anyway, sasa turudi kwenye lugha ya taifa, turudi kwenye kodi ya kitaifa. Bagosha bichane, tuendelee kuwahudumia wakima, tuendelee kugalamika kufunya washikolo, nulu tupunguje, toye, tukoye koye pye? Mulihaya kina bing'we?
Yeshina bababa tubogohe batapeli bakima bashikweji yaya.
Nibuli yaya utuhaya wewe, uli na sababu ki?
Kabakwigija masala kababile basambo balitwiba bo masala.
Gwanghana gete, niyo haha boyile ūkūlembela, yani baibile ūtūla kūnū na kūnū, imba tūgwīta kī?
Ihaha tuli ku ng'wisho, nduhu tutu ku ng'wanzo. Ng'wana mundi haha tuli ng'wisho, mayo tuti ku ng'wanzo, twingile ko mama.
Ko maana yako ki, toyo kuwahudumia nulu tupunguje mpaka ūyo ntūla mukaya hūwanda kūfunya matumizi?
Bakima yenge welekele na biyo. Tuhuya lyanse lyijinga mholilemba ng'wana o ng'wa mama.
Bagosha bichane, angu twigwa ko kwandīja lelo, ītūdakīlagwa kūhudumia nkīma ambaye ūtīnantola kūfunya magalama matale matale, ītakiwa tūtūle limit ng'wisho kadhaa tūle ūlū 10 nūlū kinehe lyaza ng'wisho ūlū nūlū kinehe.
Yoidolile meja sawa gaila bategelwa kona.
Hama mbona wewe ūtelewekaga?
Giki giki utineleweka ulitakiwa kinehe? Nulu nduhu akubitila.
Ndulu ugutwaja jisoga ukulumba, ilulu wendekeza bakima, nangho mukujilumba chumba.
Hama iki nangho utelewekaga lulu. Nulu hamo tubabuje aboyi. Ulu balinzunya giki twayukuhudumia mpaka munhu untule mukaya.
Tulu tukabuja bana ba Mpimbwe, batuzunya biya. Tulu tukabuja bajiwa Kipimbwe, batuzunya biya. Tulu tukabuja bana Kakesi Mpanda, batuzunya biya.
Alobe wamana ginehe? Angu kundi. Ng'wayigwile mihayo ya bagosha bakulalamika giki abakima haha ng'wabile batuji du, muti na bupendo, yagalile nghana haha. Uliyomba ginehe?
Balekagi bayombe baba, balekagi bayombe. Balekagi bayombe baba, balekagi bayombe.
Hao wawili wanapanga kunimaliza.
God have mercy.